Jamii ya madaktari inatuhimiza mara kwa mara kula vyakula vyenye afya, kunywa maji mengi na kufanya mazoezi ya mara kwa mara. Hayo ni mambo mazuri ya kufanya na kila mara najisikia kuwa nahitaji kufanya zaidi. Lakini cha kuvutia ni kwamba wakati huo huo, kupitiliza kwenye mojawapo ya mambo hayo kunaweza kuwa na madhara. Mazoezi ukiyafanya vibaya yanaweza kusababisha majeraha. Kunywa maji mengi kupita kiasi kunaweza kusababisha, kuna neno refu hapa, hiponatremia, ambalo kwa kweli linaweza kuwa hatari kwa maisha. Daktari wangu ananiambia kwamba nakaa ndani sana na sipati mwanga wa jua wa kutosha ambao huzalisha vitamini D. Hata hivyo, nikikaa sana juani, basi saratani ya ngozi inakuwa tishio. Ukweli ni kwamba unaweza kupata mengi kupita kiasi hata ya kitu kizuri. Sasa Mtume Paulo amekuwa akiwaonya kanisa la Korintho kwamba ingawa wamepata uhuru ndani ya Kristo, uhuru huo unakuja na wajibu. Uhuru usio na mipaka unaweza kuwa hatari kwetu sisi wenyewe na kwa wengine. Na katika somo letu lililopita, Paulo alieleza maeneo kadhaa ambapo yeye mwenyewe alijitolea haki zake binafsi, uhuru wake binafsi kwa ajili ya ushuhuda wake na kusambaa kwa Injili. Sasa tunaporudi leo katika sura ya 10 ya Wakorintho wa kwanza, Paulo anazua wasiwasi mwingine kwamba uhuru uliopitiliza au usio na udhibiti unaweza kwa kweli kusababisha dhambi. Anaanza kwa mfano wa Waisraeli ambao walitumia vibaya uhuru wao na uhuru mpya walioupata kutoka Misri. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 3 kwamba Waisraeli wote walikula chakula kile kile cha kiroho na wote walikunywa kinywaji kile kile cha kiroho, kwa maana walikunywa kutoka kwenye mwamba wa kiroho uliowafuata, na ule mwamba ulikuwa Kristo. Huenda ukakumbuka jinsi walivyofurahia jinsi Mungu alivyowapa mana na maji kwa njia ya miujiza jangwani, na Paulo anaviita vyote viwili hapa vya kiroho, na hiyo ni kwa sababu vilitolewa kwa njia ya kimiujiza. Vilikuja kutoka kwa Kristo. Na pia vilikuwa vinamwelekeza Kristo kwa njia nyingine, ambaye angekuwa mkate wa uzima. Kristo angekuwa chemchemi ya maji ya uzima wa milele. Lakini tukiongelea baraka, tukiongelea uhuru, wakati Israeli walikuwa wakisafiri kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Lakini sasa Paulo anaandika katika mstari wa 5, hata hivyo, kwa wengi wao Mungu hakuridhika, kwa maana waliangamizwa jangwani. Kisha Paulo anasema hapa katika mstari wa 6 kwamba yale yaliyowapata Waisraeli yalitokea kama mifano kwetu. Kwa maneno mengine, kuna kitu tunachopaswa kujifunza leo ambacho kilitokea maelfu ya miaka iliyopita katika historia ya Biblia. Wale ambao wamekombolewa kutoka utumwani wa dhambi kwa imani katika Kristo, inaonekana wanahitaji onyo hili. Sasa ni nini hasa yale yaliyowapata Waisraeli yanatufundisha leo? Basi mstari wa 6, tusitamani uovu kama walivyofanya wao. Mstari wa 7, tusisujudie kitu chochote au mtu yeyote isipokuwa Mungu. Mstari wa 8, tusijikute tumenaswa katika uasherati. Mstari wa 9, tusimjaribu Bwana bali tumtumaini Bwana. Na mstari wa 10, basi tusilalamike tunapokosa kile tunachokitaka. Basi hapa ndipo onyo kuu, wapendwa. Waisraeli walidhani kwamba kwa sababu ya baraka za Mungu walikuwa huru kufanya lolote. Ni kama vile walikuwa na mema mengi kupita kiasi. Na Paulo sasa anawaonya Wakorintho kuhusu hatari ya kuchukulia baraka za Mungu kawaida, ya kutumia vibaya uhuru wao ndani ya Kristo. Wanaelekea kwenye dhambi zile zile za Israeli wa kale. Na iwapo kuna mtu yeyote kanisani aliyedhani ana nguvu sana kiasi cha kushindwa kuanguka, basi Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 12, yeyote anayejiona amesimama na angalie asianguke.
Nikuambie mpendwa, hakuna muumini aliye mkubwa kiasi cha kushindwa kuanguka. Mara tu tunapoanza kufikiri kwamba tumeshikilia kila kitu kiroho, kwamba tuko imara sana kiasi cha kushindwa kuanguka kwenye lile jaribu fulani, basi nikuambie, tunakaribia kugongana kiroho. Sasa Paulo anafuata onyo hili na ahadi hapa kwenye mstari wa 13. Hakuna jaribu lililowapata ambalo si la kawaida kwa wanadamu. Mungu ni mwaminifu na hataruhusu mjaribiwe kupita uwezo wenu, bali pamoja na lile jaribu atawapa na njia ya kutokea ili muweze kulivumilia. Tunaweza kushindwa, lakini hatuhitaji kuanguka. Mungu hatatupa zaidi ya tunavyoweza kuvumilia. Kwa kweli, yeye atatupatia njia ya kutokea. Sasa, kutoroka hakumaanishi uhuru kutoka kwenye majaribu. Inamaanisha nguvu ya kuvumilia majaribu. Shetani, yule simba wa zamani anayezunguka leo akitafuta mtu wa kummeza, atakufukuza hadi nyumbani mbinguni. Hakutakuwa na siku ambayo hutahitaji kutegemea nguvu za Kristo. Sasa hapa kwenye mstari wa 14, Paulo anawaambia Wakorintho wakimbie ibada ya sanamu. Kwa hiyo inaonekana wako hatarini kushiriki katika ibada ya sanamu, lakini unaweza kujiuliza vipi? Sio tu kwa kula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu. Kama Paulo alivyosema tayari na atarudia tena, sanamu si miungu. Kwa hiyo kula nyama iliyotolewa kwao, iwe imenunuliwa sokoni au imetolewa kwenye chakula nyumbani kwa asiyeamini au hata pale hekaluni, ni ruhusa mradi tu haimkwazi au kuwa kikwazo kwa waumini wengine, hasa wale walio dhaifu au wachanga katika imani. Lakini hii haimaanishi kwa njia yoyote kwamba Mkristo yuko huru kula nyama ya sadaka katika hekalu la kipagani kama sehemu ya ibada ya sanamu, na hicho ndicho baadhi ya makanisa ya Wakorintho walikuwa wakifanya. Wao wamechukua uhuru wao kupita kiasi. Paulo anaeleza hapa katika mistari ya 16 hadi 17 kwamba meza ya Bwana, kula mkate na kunywa kikombe, ni muunganiko maalum kati yetu na Bwana. Vivyo hivyo, kula nyama ya sadaka katika hekalu la kipagani, basi hiyo inaweza kuwa muunganiko mkubwa mno kati ya Mkristo na upagani. Kwa hiyo Paulo anawakumbusha hapa kwamba nyuma ya ibada ya sanamu, hata kama hazina uhalisia, kuna ufalme wa giza wa mapepo ambao ni wa kweli. Na anaandika hapa katika mstari wa 20 onyo hili, sitaki ninyi kuwa washirika wa mapepo. Anaandika katika mstari wa 21, huwezi kushiriki meza ya Bwana na meza ya mapepo. Kwa hiyo anapendekeza nini hapa? Basi anasema hivi, jihadharini. Msizunguke pembezoni mwa dhambi. Msijaribu kuona ni kwa kiasi gani mnaweza kukaribia ukingo wa mwamba. Kaini mbali nayo. Kimbieni. Kimbieni ibada ya sanamu. Sasa pamoja na hayo, Paulo anawahakikishia waumini wa Korintho kwamba wana uhuru wa kufanya maamuzi katika maeneo yenye utata maishani, lakini anawakumbusha tena wasitumie uhuru wao kupita kiasi. Anaandika hapa katika mstari wa 23, mambo yote ni halali, lakini si mambo yote yanafaa. Anaongeza katika mstari wa 24, mtu asitafute faida yake mwenyewe bali faida ya jirani yake. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ya kusema uhuru si kuhusu wewe tu. Hata kama Wakorintho wangeweza kula nyama iliyotolewa sadaka kwa sanamu, Paulo anatoa mfano wa kuvutia hapa. Sasa vipi kama asiamini anakualika nyumbani kwake na anakupatia nyama aliyoinunua kutoka hekaluni? Utafanya nini katika karne ya kwanza? Basi Paulo anajibu hapa katika mstari wa 27, kula chochote utakachowekewa mbele yako bila kuuliza maswali. Kwa maneno mengine, furahia hiyo prime rib, hiyo filet mignon. Nyama bora kabisa katika jamii hiyo ingekuwa imeuzwa hekaluni.
Hata hivyo, Paulo anaandika katika mstari unaofuata kwamba kama mtu yeyote katika nyumba hiyo ataonyesha kwamba nyama hiyo imetolewa sadaka kwa sanamu, basi usile. Paulo anaandika, usile kwa ajili ya yule aliyekuarifu. Kwa maneno mengine, mtu fulani katika nyumba hiyo anaona kwamba sanamu ambazo nyama hiyo imetolewa sadaka ni za kweli. Hivyo basi, katika hali hiyo, muumini anapaswa kujizuia badala ya kuhatarisha kudhuru ushuhuda wake kama mfuasi wa Mungu wa pekee aliye hai na wa kweli. Sasa vipi kuhusu leo? Hapa kuna kanuni isiyopitwa na wakati ambayo inaweza kujibu maswali 1000 kuhusu uhuru wetu katika Kristo. Hapa ndivyo Paulo anaandika katika mstari wa 31: basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu, kama vile ninavyojaribu kumpendeza kila mtu katika kila jambo nifanyalo, bila kutafuta faida yangu mwenyewe, bali ya wengi wapate kuokolewa. Wow, maandishi mazuri sana. Na kutoka kwa jibu hili kutoka kwa Paulo huja maswali yasiyo na wakati ambayo tunaweza kujiuliza katika karne hii. Je, maamuzi yangu yanasaidia Injili kusonga mbele au yanaiweka kikwazo? Je, tabia yangu inazua maswali kuhusu ushuhuda wangu kwa Kristo? Je, uhuru wangu unaweza kumshawishi muumini mwingine kuingia majaribuni? Je, uhuru wangu wa Kikristo unawasaidia waumini wengine? Basi haya ni maswali ambayo Paulo alijiuliza alipokuwa akijizuia katika uhuru wake binafsi. Na Paulo angeweza kutuambia sote kama anavyofanya hapa sasa katika sura ya 11 mstari wa 1, anasema hivi: iweni wafuasi wangu kama mimi nilivyo mfuasi wa Kristo. Sasa unaweza kushawishika kufikiri, huyo ni Paulo, unajua, alikuwa mtume. Hapana, hii ni kwa ajili yetu sote. Hebu tuishi maisha yetu kwa namna ambayo tunaweza kuwaambia waumini walio dhaifu, waumini wachanga, washirika wa kanisa na waumini wengine katika maisha yetu tuishi hivi ili tuweze kusema, igeni kujitoa kwetu kwa Kristo na tuendelee kumfuata pamoja. Naam, mpaka wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.